Mimi najua unajua kuhesabu vizuri tu.
Eh.
Okay, mpaka umefika chuo hapa wewe elimu ya kuhesabu unayo.
Eh.
Okay, basi naomba nikuulize tena. Naomba ufuatishe hivi nitakavyokuambia, sawa?
Mm.
Wewe si unajua kuhesabu? Okay, sema 1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu,
Baada ya 4 namba ngapi inafuata?
tano.
Jamani, baada ya 4 namba ngapi inafuata?
Tano.
Sure.
Mm.
Hello, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Monsuly, ni content creator kutokea Tanzania. Mimi ni mjukuu wa Kisalala bwana. Mimi ni mjukuu wa Kisalala. Sasa leo bwana, nipo katika chuo cha IFM. Kama kawaida, Mr Fine yupo ndani ya IFM. Katika lile box letu la gift question, basi leo nimedondoka hapa IFM. Na gift question yangu siku ya leo na ichange kidogo kuwa challenge, ni kwamba unatakiwa kufuatisha maneno ambayo mimi nitafanyaje, nitakwambia. So kama mtu akipatia kufuatisha maneno ambayo mimi nitamwambia, nitampa mzigo fine. Bwana, mguu wangu umenisogeza mpaka kwa mkuu bwana hapa. Ni mkuu wa chuo, si?
Mkuu wa chuo nani?
Sio?
Ah ah.
Wewe mtu kaniambia mkuu wa chuo.
Amsi mkuu wa chuo.
Wewe ni nani?
Mimi cheo au oh, mi faculty representative.
Cheo chako. Focus.
Faculty representative.
Wewe hilo hilo wanachuo wenzako wataelewa.
Ndio hivyo hivyo.
Okay, sawa. Basi mimi leo nina challenge yangu fupi tu, na endapo ukipata hiyo challenge basi nitakupa zawadi ya maji ambayo imeandikwa fine. Nadhani wewe unaona. Sawa. Sasa challenge yangu unaweza ukafuatisha maneno ambayo mimi nitakwambia.
Okay.
Na kama ukipata basi nitakupa zawadi. Uko tayari?
Ndio.
Unaweza kuhesabu.
Mm.
Si ndio? Basi fuatisha maneno nitakayokuambia, sawa?
Mm.
Okay, sema 1,
Moja,
2, 3.
mbili, tatu.
Baada ya 4 namba ngapi inafuata?
Baada ya nne. Baada ya nne.
Namba ngapi inafuata?
Namba tano.
Namba 5. Uko sure?
Yeah.
Okay, basi ngoja turudie tena. Fuatisha. Nitakupa zawadi ya fine. Sure, hapa hapa mbele za watu. Watu wote ambao wananiangalia hapa Monsuly, basi mimi nitatoa zawadi.
Sawa.
Okay? Mimi najua unajua kuhesabu vizuri.
Eh.
Okay, mpaka umefika chuo hapa wewe elimu ya kuhesabu unayo.
Eh.
Okay, basi naomba nikuulize tena. Naomba ufuatishe hivi nitakavyokuambia, sawa?
Mm.
Wewe si unajua kuhesabu?
Mm.
Okay? Sema 1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu,
Baada ya 4 namba ngapi inafuata?
tano.
Jamani, baada ya 4 namba ngapi inafuata?
Tano.
Sure.
Mm.
Fuatisha vile nitakavyokuambia. Ukielewa utaniambia, sawa?
Sawa.
1, 2, 3, 4.
Moja, mbili, tatu, nne,
Baada ya 5 namba ngapi inafuata?
sita.
Nimejaribu hadi kumbadilishia swali.
Mimi si
Narudia tena na tena. Au rangi ya fine hujaspend?
nimezipenda.
Okay, basi fuatisha vile nitakavyokuambia.
Okay.
Tunarudia tena ya mwisho.
Mm.
Okay? 1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu.
Baada ya 4 namba ngapi inafuata?
Baada ya nne namba gani inafuata? Tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Huyu bwana ameshakosa faini yangu. Mimi nitampa jibu. Jibu ni kwamba mimi nishakwambia. Ili nakupa jibu ila usimwambie mtu mwingine yoyote.
Sawa.
Sawa. Mimi nimekwambia hivi.
Mm.
Fuatisha vile nitakavyosema. Kwa nilivyosema sema moja, ulitoka naye kusemaje? Sema 1, 2, 3.
Sema moja.
Baada ya 3, baada ya 4 namba ngapi inafuata?
Baada ya nne namba gani, namba ngapi inafuata?
Ni ngapi?
Ni ngapi?
Sawa. Hapo umepatia.
Bwana, kama utakuwa ni mtu mmojawapo ambaye unahitaji nguo za fine, basi namba hizo hapo, namba ni 0787864731. Wewe utanicheki tu popote pale ulipo, nguo za fine zitakufikia. Asante sana kwa muda wako, nashukuru. Stay tuned. Ciao.